Mheshimiwa Waziri Mkuu, utambulisho unaishia hapa. Sasa naomba nimkaribishe mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam aweze kutoa salamu za mkoa. Karibu sana.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, Mheshimiwa Spika, waheshimiwa mawaziri tukiongozwa na waziri mwenyeji Doto Biteko. Itoshe tu kusema itifaki imezingatiwa. Naomba kuwakaribisha sana katika jiji la starehe. Najua wageni mmelala kwa furaha, wengine mmeshindwa kuamka mapema, lakini wengine mmelala kwa kiwewe, kwa ugeni wa taa na nini, lakini ndio hali halisi ya jiji letu. Kwa hiyo karibuni sana Dar es Salaam, na Mheshimiwa Waziri Mkuu usichoke kuja kwenye mji ambao ukipata stress Dodoma, huu ndio mji pekee unaweza kukupa burudani na kulilizi stress zote. Sina maneno mengi zaidi tu ya furaha na kumpongeza waziri wetu wa madini kwa kweli kwa kazi kubwa nzuri ambayo anaifanya yeye na timu yake. Na kwa kweli Mheshimiwa Waziri Mkuu, ukiniambia nitafute kiongozi kijana ambaye mimi namwadimaya, mtu asiyekuwa na makuu, mpole, mnyenyekevu, msikivu, takwambia ni Doto Biteko, waziri wa madini. Nimemfahamu kwa muda mrefu, na si kwamba kwa sababu alikuwa kampeni manager wangu wakati naomba uongozi wa rais wa vyuo vikuu Tanzania mwaka 2012, lakini bado hajawahi kubadilika tangu akiwa anasoma Sauti na hatimaye sasa kuwa na wizara. Kwa hiyo naomba nimpongeze mbele yako Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwa sababu na mimi natambua vijana tuna changamoto nyingi, lakini yeye ni kijana wetu wa mfano anayetuonyesha njia pasipokuwa na shaka. Lakini la pili ni wakaribishe wageni wote waliotoka nje ya Tanzania. Nimemuona rafiki yangu profesa, nampenda sana, nafuatilia vitu vyake vingi, Profesa Lumumba. Lakini tuna mawaziri pia. Naomba kuwakaribisha, karibuni Dar es Salaam, mkoa wenye amani na utulivu, na tunafanya mambo yetu kwa kufuata taratibu, sheria na kanuni za nchi yetu. Mheshimiwa Waziri Mkuu, sipendi sana kusema, lakini nina mambo mawili nitamani yangeweza kutokea, ila moja tu, kwa sababu mkutano huu ni muhimu sana. Nitamani mkutano huu international media ndio zingekuwa zimejaa kumulika mabadiliko ya sekta ya madini yanavyoleta tija kwa wachimbaji wadogo wadogo na wazawa wa taifa lao. Lakini bahati mbaya sijawaona. Sio kwamba hawapo hapa mkoani, wapo, ila nafikiri wanasubiri kipindi cha uchaguzi ndio tutawaona huko mtaani wamejaa. Ila ni vyema wakajaa pia kwenye mambo muhimu ambayo nchi yetu inapiga hatua na wakatangaza habari njema za nchi yetu. Mheshimiwa Waziri Mkuu, nimalizie kwa neno moja kwa watu wa madini. Moja, mmepata bahati njema ya kumpata Dr. John Joseph Pombe Magufuli kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambapo kero zinasikilizwa na kupatiwa majibu, na hakika nanyi mnamiliki vipande katika nchi yenu na ardhi yenu ikiwapa utajiri wa kubadilisha uchumi wa mtu mmoja mmoja hadi uchumi wa taifa. Sasa mimi jambo langu leo ni kuwakumbusha eneo moja tu. Mheshimiwa Rais ameshasema vita mbaya kuliko vita zote ni vita ya kiuchumi, na watu ambao mnaweza mkawa chanzo cha hiyo vita ni watu wa sekta ya madini, kwa sababu anapigana ili kuhakikisha nyinyi mnanufaika na madini yenu. Kwa ningeomba rai yangu ya kwamba umefika sasa wakati wa nyinyi watu wa madini kupigana kwa ajili ya Dr. John Joseph Pombe Magufuli na serikali yake ya awamu ya tano kwa kumlinda kwa nguvu zenu zote na kusema yale mema yote yanayofanywa katika sekta ambayo mnanufaika nayo. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwenye hii vita ya kiuchumi ziko silaha 11 zinatumika, lakini kwa sababu ya muda naomba niseme mbili tu. Moja ni silaha inaitwa demokrasia. Hii ni silaha moja mbaya sana iliyofanya nchi nyingi za Afrika zikaendelea kuwa na migogoro na kushindwa kutumia rasilimali za nchi husika kuwanufaisha wananchi husika.
Kwa sababu ya neno linaloitwa demokrasia. Na hata hawa wanaosema demokrasia ukifuatilia nchini kwao hawana demokrasia. Na hata hawa wanaotuambia tudai katiba mpya ukifuatilia nchini kwao hawajawahi kuandika wengine hata katiba. Wengine wana katiba zina miaka mingi kweli, hawajawahi hata kutengeneza katiba mpya. Lakini tuwe makini kwa mwaka huu, tuhakikisha kwamba tunailinda nchi yetu, tunalinda amani yetu, na mwisho wa siku tunalinda utajiri wa nchi yetu. Mheshimiwa Waziri Mkuu, katika kipengele cha pili cha mwisho ambacho kinanitoa hapa kwenye podium ni silaha inayoitwa biological weapon. Biological weapon inawezekana tusiione vizuri, lakini ukisoma miaka 1942 na 1943 ziko nchi mbili duniani zilikuwa na mgogoro wa kutengeneza silaha za kivita zinazotumia bakteria, chemical na virus. Hasa 1973 wakaamua kuenforce baada ya vita ya pili ya kwanza ya dunia, kulazimisha kwamba tuondoe haya mambo, lakini haikutekelezeka. Sasa hivi unaweza kumshika mtu mkono ana chemical. Unaweza ukashangaa sasa hivi tukahangaika na kutafuta dawa ya kuua hawa wadudu wanaomaliza mazao, lakini kumbe kuna mtu kakaa maabara katengeneza hawa nzige, wanaingia kwenye mashamba, watu wanakufa na njaa. Mnaweza mkashangaa mnavuta hewa humu kwenye ukumbi, hewa imeshachanganywa na sumu. Ninawaombeni tulilinde taifa, na kila anayepata taarifa husika a-share na vyombo husika, tuchukue hatua haraka kwa ajili ya mustakabali wa taifa. Karibuni Dar es Salaam, asanteni kwa kunisikiliza.